Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover, katikati ya Tela M na Jewel Complex. Utaenda mita 50 na utakuta Jesus Winner. Jumanne, Jumatano tunakuwa na huduma, na tena kesho kuja na Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema. Jambo lingine ningetaka niombe viongozi wa Kenya, viongozi na wananchi, tulete amani katika nchi yetu, tuongee neno ambaye haitagonganisha vichwa vya wananchi wa Kenya, kwa sababu hawa ndugu zetu tumeishi nao makanisani, tumeishi nao kwa kazi, tumefanya mabiashara na wao, na ni vyema hata sasa tuishi na amani ambayo ilikuwa inaendelea Kenya, na tukifanya hayo Mungu aenda kuponya nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, nataka nikuletee neno la Bwana, na ujumbe ulikuwa unaendelea ni kwamba Mungu aliita watu na akawapatia uwezo na mamlaka ya kufanya kazi yake, na kupitia pale akaanza kuleta ukombozi, na ukombozi ukaweza kufanyika kwa watu wengi, lakini jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakilipinga, lakini ukombozi ilianzishwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu mwenyewe, na hii neno linaenda kukubariki na kukuinua katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hauwezi ukafuata Yesu ukakaa vile ulivyo.
Ndio.
Lazima maisha ibadilike. Na kwa sababu hapa
Amen. Hapa.
tumeitwa, tumeteuliwa, tumepakwa mafuta, lazima miujiza itafanyika.
Ndio. Amen.
Unajua pepo ni za aina nyingi. Pepo si tu pepo ya kugaragara. Kuna pepo mpaka ya kufungwa usiolewe. Kuna pepo ya kufungwa usitajirike.
Ndio.
Kuna pepo ya kufungwa usipate mtoto.
Ndio.
Kuna pepo ya umasikini.
Ndio.
Hiyo pepo tunaitangazia sasa katika jina la Yesu, lazima iondoke.
Yes. Yes. Toke kabisa.
Na wale wanasemaga mapepo hii inawaangusha hapo ni ya nini? Waambie ilianza kitambo na Yesu.
Ndio.
Yesu kabla aende akafanya injili, alijua injili ndio watu waifuate, lazima mapepo ifanye nini?
Itoke.
Hata nyinyi mnafikiri mlikuja hapa kwa nini? Unafikiri huyu kijana ametoka wapi? Nanyuki. Ametoka?
Nanyuki.
Na akajua hapa hii mapepo inanifuata itaniua. Amebeba mashoka haiendi. Amebeba panga haitoki. Inamwangalia kwa mwanya, inamuongelesha, akajua niko huku. Wacha niende Jesus we. Hapa ni kuzuri. Hapa. Amen.
Amen.
Pepo haijui kala yako. Pepo haijui ni tajiri.
Ndio.
Pepo haijui wewe umetoka wapi.
Yes.
Pepo ikikupiga itakurarua. Lakini kwa sababu Yesu alikuja, lazima pepo zitatoka. Majini itatoka. Uchawi itaondoka. Kuna damu ya Yesu iko na uwezo ya kukomboa, iko na uwezo ya kuponya.
Yes. Yes. Ndio.
Haleluya! Hata watu wakiongea waseme nini inafanyika, waambie kuna nguvu ya Yesu.
Hallelujah. Yes. Hey. Yes. Amen.
Yesu hakufanya injili ya empty. Najua kuna injili ingine empty. Empty, si ndio?
Yes. Empty.
Empty. Yes, neno linahubiriwa lakini mtu anasema hiyo haiwezi fanyika. Hiyo ukimuuliza na si hapa naona mapepo hapa. Tukisoma katika kitabu cha Yohana tunaona Yohana 5 kuna mtu alikuwa kiwete akaamuka. Hiyo ilikuwa ya Yesu, achana hiyo, hiyo ni ya Yesu.
Yesu.
Hiyo ni ya Biblia. Hiyo ni ya Biblia.
Ya Biblia.
Lakini sisi tunataka tufanye ile injili ilikuwa na Yesu.
Yesu.
Injili ya Yesu haikuwa na shida. Injili ya Yesu ilikuwa ya miujiza.
Ndio.
Mikate ikikosa miujiza inafanyika.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Chakula ikikosekana, kijana anakuja anaambiwa leta hiyo samaki. Inapigwa miujiza, watu wanakula wanashiba.
Amen.
Divai inaisha. Mitungi inakuwa empty. Yesu anaambia mama, waambie walete mitungi waweke hapo.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wekeni maji. Wanafikiri watakunywa maji wawekewe sukari. No. Mungu anaibadilisha, Yesu anaibadilisha.
Amen.
Anaitwa Yesu wa miujiza.
Amen.
Yesu wa miujiza.
Amen.
Unajua hii injili ya shida ni sisi tulileta kwa sababu hatukuwa na anointing, hatukuwa na authority, hatukuwa na uwezo. Sasa tunashindwa, tutaambia watu itakuja wapi? Itakujia wapi? Jamaa huyu amesema, wa mwisho amesema ati aliambiwa next year utakuwa na gari, akauliza gari mimi itoke wapi? Amerogwa, anasema nilikuwa nimerogwa, gari itoke wapi? Lakini si yeye ako na gari, imetoka wapi? Injili ya Yesu. Yesu ni kusema na kutenda. Na kama alikuambia hajatenda, atakuja kutenda.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Unajua kuna watu wanasema, wewe uliambiwa hakuna kitu kifanyika. Mwambie hata Hana aliahidiwa na ikafika.
Amen.
Hata Ibrahimu aliahidiwa na ikakawia, lakini mwishowe ilifanyika.
Ilifanyika.
Kama uliambiwa, where you are appointed.
Amen.
If you are appointed, you are anointed. And if you are anointed, lazima utapata hiyo.
Amen. Yes. Amen.
Hautakufa kama hujaendesha gari.
Amen.
Hautakufa kama hujaolewa.
Amen.
Soma.
Walikuwa na pepo wabaya
Walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa.
na magonjwa wakaponywa.
Walikuwa na pepo wabaya, pepo wabaya zikafanya nini? Zikafanya nini? Hebu soma Apostolo sikie.
Hii habari njema inasema kutoa mapepo. Baada ya hayo, Yesu akapitia mjini na vijiji akitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu.
Baada ya hayo Yesu akapitia mjini na vijiji akitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu.
Wale 12 walioandamana naye, pia na wanawake kadhaa,
Wale 12 waliandamana nao, na pia wanawake
ambao Yesu alikuwa amewatoa pepo wabaya.
wale alikuwa ametoa pepo wabaya, amewatoa pepo.
Wabaya,
Wabaya.
Yesu akatoa.
pepo wabaya,
Unafikiri kutoa ni mchezo? Mtu wako, hebu kuja hapa baba, simama hapa, simama hapa, simama hapa. Kutoa pepo ni kama huyu sasa, tuseme huyu mtu amefunikwa hapa, si ni kweli? Hebu kujeni hapa mbele watu waone mzuri. Kuja, simama hapo, simama hapo. Simama hapo. Sasa fuga, fuga, nataka fuga huyu tadi, fuga. Huyu ni pepo mbaya, si ni pepo? Iko ndani ya huyu na iko ndani.
Baya.
Hii pepo kutoa si mchezo, si mtang'ang'ana, iko kwake, imejifungia ndani.
Mchezo.
Wewe sasa kama hauna authority, hauna nguvu, hauna silaha, unaenda tu hivyo ati niliitwa, nimesoma, niko najua Biblia. Hii pepo haiwezi toka. Haiwezi toka, haiwezi toka hii pepo. Hata ukijita ukiipaka mafuta ni bure, itabaki hapo, itabaki hapo. Ni kama kupaka kinonda mafuta, inaendelea kuoza ndani. Mwisho inaanza kutoa wadudu. Inaanza kutoa.
Wadudu.
Yesu akawatoa, akafanya nini? Akafanya nini?
Aka
Akafanya nini?
akawatoa pepo baya,
Akawatoa. Na hii pepo ndio itoke, lazima utumie authority. And lazima utumie uwezo ndio Mungu amekupatia. Ndio hii pepo uitoe hapa. Hii hapa unajua imefungiwa na iko ndani ya mtu hauioni, lakini hawa ndio lazima hawa, hii pepo utaashiria moto. Lazima utaashiria upako. Lazima utaashiria nguvu mpya. Alafu hii pepo ikitoka hawa wataweza kufanya kazi ya
ya Mungu.
Naona uko na pepo baya. Na hii pepo mzee inakuletea sukari. Na hii pepo hata nguvu za kiume siku hizi imekataa kufanya kazi. Ni ukweli au ni uongo? Ni ukweli. Hata siku hizi naona umepata pesa lakini hiyo pesa hujui kujipanga. Na uko na pesa mzuri. Hata pepo imekufuka hutaki kununua ploti. Na wewe kijana unafanya kazi lakini haujisaidii. Na hakuna kitu nako kwa mkono yako. Sasa lazima ianguke ndio hii pepo ifanye nini?
Itoke.
Itoke. Ikianguka hii pepo inaenda, unabaki huru.
Uhuru.
Sawa, amen. Unaona tumeamurisha pepo imefanya nini? Imetoka. Wakati imetoka hawa wanabaki huru.
Uhuru.
Fire. Ni hapo. Hapo ndio shida ilikuwa. Wakatolewa.
Pepo.
pepo baya, pepo baya, pepo baya.
Wakatolewa. Wakatolewa.
Alikuwa amewatoa pepo baya na kuwaponya magonjwa.
Sikia, alikuwa ametoa pepo. Pepo ikitoka magonjwa inaisha.
Inaisha.
Kwa hivyo wakati Mungu amekuita, lazima injili ya Mungu iandamane na ishara. Iandamane na ishara.
Ishara.
Iandamane na ishara. Hata kile kilifanya Yesu watu wamfuate ni ishara. Ni ishara. Ni ishara.
Ishara.
Na ishara ni miujiza. Mapepo inatoka, watu wanapona. Kama huyu dada Maria ambaye ni dada ya nani? Ya Alitolewa pepo saba.
Saba.
Alitolewa pepo saba. Na alipotolewa pepo saba, hao watu ndio Yesu alitumia. Yesu alitumia wale ambaye alijua hawa ndio walifanyiwa miujiza, hawa ndio Mungu aliponya, hawa ndio walikuwa na ukimwi wakapona, hawa ndio walikuwa wamekosa watoto wakatolewa
Pepo.
sema mapepo, wakatolewa.
Mapepo.
Apostle, soma tena hapo. Akawatoa mapepo
Haya, wacha tusome. Alikuwa amewatoa pepo wabaya na kuwaponya magonjwa.
Na kuwaponya, na kuwaponya magonjwa.
Magonjwa.
Kama hauna hiyo, my brother, kama hauna uwezo, hauwezi toa magonjwa, hauwezi toa pepo.
Pepo.
Lazima uwe na uwezo, lazima uwe na mamlaka ya kutoa nini? Mapepo. Alipowatoa wote, magonjwa ikatoka ikaenda. Walifanya nini? Sasa soma Pastor Mathenge.
Nao ni Mariamu
Nao ni Mariamu
aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba,
alitoa Magdalene aliyetokwa na pepo saba.
na Yohana.
Hebu ngoja.
Yangu inasema hivi.
Mnaona?
Hao ndio akina Maria aitwaye Magdalene ambaye alitolewa
Mariamu ambaye alitolewa. Sasa unasikia? Hiyo inaongea mzuri. Ambaye alitolewa, Maria Magdalene ambaye alitolewa mapepo.
pepo wabaya.
Watu wanaulizaga, wacha nikuulize, ati huyu mtu niliona akitolewa mapepo ilitoka wapi? Inakuwa ndani. Wengine wanarogwa, na ndio unaona hata wale watu wajajua Mungu wanapigaga kazi ya Mungu. Juu ukikuja hapa ukigaragara hapa mara tatu mapepo inafanya nini? Najua walikuwa wamekuroga. Sasa watakuwa wakipiga kazi ya Mungu, wanapiga injili ya Mungu, wanapiga kanisa. Lakini ukweli ni kwamba hata kama watapiga, Mungu wetu ataendelea kufanya miujiza.
Amen.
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 Wale wameharibu injili ni wale hawana kitu. Mitungi empty. Sema empty debe.
Empty devil.
Empty debe.
Empty devil.
Empty debe.
Debe.
Hiyo ndio inapiga kelele sana. Hii mambo inafanyika, hii inafanyika. Mwambie itafanyika na itaendelea kufanyika. Furthermore, yeye anasema ametoa nini? Hata siafu kwa nyumba hajatoa. Hai. Soma tena. Malizia hapo sasa.
Ambaye alitolewa
Ambaye alitolewa
pepo wabaya saba.
pepo wabaya, pepo wabaya saba.
Saba
Yaani mapepo saba. Mapepo saba imefuata mtu mmoja. Akatolewa, Yesu akawatoa. Na kutolewa nimesema sio kitu ya mchezo. Kutolewa ni kitu inatoka ndani yako, ni kitu ambaye ilikuwa imekufunga ndani, ni kitu imejifisha, inatolewa ndani yako. Ukitolewa unaanza kuwa huru. Na watu wametolewa pepo ndio walifanya kazi na Yesu, wakapona, wakawa huru. Utasikia, soma. Soma Master Mathenge sasa.
Na Yohana mkewe Kuza,
Mkewe Kuza, Yohana mkewe Kuza.
wakili wake Herode.
Fikiria hata huyo mmoja alikuwa mke wa akili, wakili wake
Herode.
Herode. Herode wakili wake, bibi yake alikuwa na mapepo. Mapepo haijui unakaa wapi, sababu huyu alikuwa bibi ya wakili, bibi ya wakili.
ya wakili.
Wakili wa Herode. Herode alikuwa nani? Mfalme. Sasa wakili wake, mapepo ilikuwa inamwangusha bibi yake. Lakini aliposikia Yesu, haleluya. Unajua hata wacha nikuambie, watu wengi hata wakubwa wako na mapepo, lakini wanaogopa kukuja hapa kugaragara. Wanakufa na mapepo zao. Haleluya. Wanaogopa wasionekane kwa TV wakigaragara. Hata hiyo alikuwa, wacha hii mambo haijaanza leo ya mapepo. Huyu alikuwa wakili wa Herode, mkewe alikuwa na mapepo.
Ndio.
Yesu akaitoa. Kwani mimi naongea yangu? Soma tena wasikie.
Na Yohana.
Kwa hivyo wao usiogope kutoa, ati watu watasema washaongee. Kama wakili alitolewa, bibi ya wakili alitolewa, wewe ni nani? Sasa hiyo ndio kitu wanaogopa. Ndio wanakufa na magonjwa juu wanaogopa kukuja wapi?
Mimi ni wakili, sitaki kujua Herode atasema nini, sitaki kusema watu wataongea nini.
Ndio. Ndio. Yes.
Kile nataka kujua, mimi nimepona, mimi nimefunguliwa, mimi nimeanza kupata watoto, mimi nimeanza kupata kazi, mimi nimepata biashara.
Amen. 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 Amen.
Ambia mwenzako nataka kufunguliwa.
Nataka kufunguliwa.
Kijana mmoja amesema hapa, ndugu zake alimwambia hiyo kanisa mnaendaga, akawaambia enda hata nyinyi mkatafuta Mungu wenu huko mnatafuta, mimi nitafuta wangu, sababu yeye ameona Mungu wa Jesus.
Winner.
Yes, kila mtu akatafuta wake, hakuna mtu anakatazwa.
Ndio.
Wewe ukisikia ni kwa milima, enda kwa milima. Wewe ukisikia ni kwa bahari, enda kwa bahari. Wewe ukisikia ni Jesus Winner, kuja Jesus Winner.
Yes.
Hallelujah. Na mtu asikuogopeshe kusema wewe ni wa Jesus Winner.
Amen.
Waambiage mimi ni wa Jesus Winner.
Yes.
Na dadia anaitwa Pastor Mwai.
Yes. Hey.
Hey. Mwambie nitabarikiwa na Mungu.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Asikupige.
Ndio.
Asifanye nini?
Asikupige.
Kwanza hiyo inakupigaga, inakwambia hautaendelea. Wasikutishe tena.
Ndio.
Wajaitwa.
Yes.
They are not anointed.
Yes.
Mwambie akikwambia hutabarikiwa. Sasa kama huyu dada hawa wawili, huyu mzee ako pale wewe. Alikuja kuniambia hapa saa Wednesday, nikimwambia wewe ni mgonjwa. Kaniambia pastor, hata ni rogo siwezi kunywa soda. Ndivyo aliniambia. Ati siwezi kunywa soda. Na soda unajua vile iko tamu. Kamwambia mama wacha, nani alikuambia? Ngure tutoka, huyo aliniroga. Kamwambia wacha hiyo uongo. Wacha kutishwa.
Ndio.
Kila kitu iko na wakati. Isikutishe.
Ndio.
Sikia hapa, kila kitu iko na kiwango.
Kiwango. Yes.
Akikuroga, kuja hapa utarogorwa.
Yes. Yes.
Ndio.
Hey.
Kuja hapa utarogorwa.
Ndio.
Utafanya nini?
Utarogorwa.
Utarogorwa.
Yes.
Nataka niseme hivi. Wewe simama na Mungu. Yesu wetu ako uhai. Yesu anaendelea kufanya miujiza.
Yes.
Na ukiona wanakupika, hawakupigi juu you are empty.
Yes. Ndio.
Wanakupiga juu uko na kitu.
Yes.
Ukiwa na kitu lazima utapigwa.
Amen.
Lazima watapiga.
Utapigwa.
Kwanza wakijua ni muombaji sana, wataanza kusema hii mtu ile kanisa kanaendaga sio mzuri. Juu wamejua, wamejaribu kukuroga, wameshindwa.
Ndio.
Kile wanafanyaga waongea hivyo si kwa sababu ya kitu kingine. Walijaribu kukuroga, urogi ikakataa, wakajua huyu mtu.
Wakas. Yes.
Unajua kitu moja, walienda kwa Kafwere, wakakuta Kafwere wa Kafwere.
Yes. Ndio. Yes.
Anaitwa Jesus.
Yes.
Unajua ile mafuta na kupakaga hapa, hakuna mchawi anaweza iangalia.
Ndio. Yes.
Najua naonaga hiyo mafuta.
Yes.
Mganga anawaambia, huyo mtu si wa level yetu. Usituletee hiyo mtu, huyo ametukataa. Sasa wanaanza kusema, guy, huyo mtu tulisikia ile uganga anafanyaga naye si ya kawaida, hata mganga alimkataa. Kama ulisikia hivyo, shukuru Jehova.
Yes. Yes.
Shukuru Jehova.
Yes.
Shukuru Jehova.
Yes.
Kwa sababu gani? Ungekufa kitambo. Ungekufa Kama umeshasikia hivyo, shukuru Mungu.
Kitambo.
Walikujaribu wakaambiwa hawezi. Na kama walishindwa, lazima wewe utaishi. Juu hakuna mwingine anaweza kwenda kwake.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Mungu anaendelea kufanya kazi.
Ndio.
Na baada ya hii, hata leo, hata leo, hata leo mapepo itaondoka na itaenda.
Yes.
Hata leo tutafunguliwa.
Yes.
Yes.
Hata leo tutainuliwa.
Yes.
Yes.
Hata leo, hata leo hiyo pepo imebakia.
Ndio.
Pengine umetolewa pepo sita, imebakia moja. Wacha hiyo pepo moja itolewe.
Itoke.
Ndio.
Ya Judas inaondoka.
Yes.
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 Sema iondoke.
Iondoke.
Itoke mara moja.
Iondoke.
Iondoke.
Itoke sasa.
Iende kabisa. Hiyo imezuia.
Unaona baraka inakuja, mambo inafukana. Biashara ikikuja, mambo inakuja baya. Hiyo ni pepo moja ilikuwa imebakia, na hiyo ndio ilikuwa imekataa kwenda. Sasa tunaiambia katika jina la Yesu wa Nazareti, hiyo pepo itaenda, itaenda, itaenda.
Itaenda. Iende.
Na mimi nasema kila pepo iondoke na
Yes. Yes.
iende, iende, iende.
Yes. Toka. Yes.
Mapepo ya nuksi iondoke. Tunataka kujenga kanisa na zaidi ambapo inaharibika.
Ndio.
Lazima tubarikiwe. Hatuendi nyumbani Disemba bila pesa.
Ndio.
Hatuendi. Hatuendi.
Eh.
Na kama uko na imani,
Ndio.
wacha tuonyeshe shetani.
Yes.
Enough is enough.
Yes.
Yes.
Tunaenda kubarikiwa.
Yes.
Yes.
Tunaenda kubarikiwa.
Yes.
Yes.
Tunaenda kuinuliwa.
Yes.
Maisha itafunguliwa.
Yes.
Pesa itakuja.
Yes.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikuletee ushuhuda. Mtazamaji wangu, kuna mama alikuwa na ugonjwa ya kansa na alipoombewa kansa imepona na sasa ako huru katika jina la Yesu Kristo.
Sifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Joyce na nimeokoka. Kuna ushuhuda.
Kwa ufupi.
Nimekalia kwa muda nikasema nitatoa.
Kwa ufupi.
Nilikuja hapa nikiwa na shida kama huyo dada alikuwa anasema alikuwa na nyumba ya giribiri. Mimi sikuwa na chochote. Nilikuwa naomba mahali pa kulala. Nilikuwa naomba mahali yani chakula. Nikitoka hii huduma nilikuwa nauliza ninaenda wapi?
Ndio.
Kwa sababu ule alinipatia pahali pa kulala. Pengine wakati ulikuwa unafika ananifukuza.
Ndio.
Lakini wa leo wakati niliingia mahali hapa, nilikuwa nimehangaishwa na uchawi kutoka kwetu nyumbani.
Ndio.
Mapepo ilikuwa inanifuata. Hebu nikuambie, nilirudishiwa roho ya kansa. Katika uterus nilikuwa ninamwaga uchafu katika sehemu ya siri.
Ndio.
Lakini wakati nilikuwa ninakaa hapa, mtumishi wa Mungu akanifikia. Roho wa Mungu akanena kupitia kwake.
Ndio.
Niko na kansa katika uterus.
Ndio.
Na hiyo ilikuwa imekaa kama yani miezi 3, miezi 4.
Kansa ndani.
Ilikuwa inanisumbua.
Ndio.
Lakini alisema kupitia Roho wa Mungu itoke na ikauke, na hiyo uchafu itoke na ukauke.
Ndio.
Na kuna wakati tena nikikuja huduma tena, akaniambia, dada kutoka Murang'a umeuzwa kuzimu. Na hiyo roho ya kuzimu nilikuwa ninasikia mapepo inanihangaisha usiku.
Ndio.
Sikuwa ninalala. Na roho wa Mungu kupitia mtumishi akaniambia yule ameniuza ametoa 40,000.
Ndio.
Hebu akiniombea akasema hiyo roho ya kansa irudie wenyewe. Na hiyo roho ya kifo inakufuata irudie wenyewe. Hiyo kansa yangu ilipona. Na roho wa Mungu alikuwa ananena akaniambia nikiingia Jesus Winner headquarter, yale yote nimepitia sitayaona tena.
Amen.
Na mwezi wa 6 nikikuja huduma, ndio roho wa Mungu alinena kupitia kwa mtumishi akaniambia mambo yote niliingia naye hapa imefika mwisho na yote imeisha.
Malisia.
Sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Zirudie Bwana.
Mtazamaji wangu, kuna dada aliletwa hapa, alikuwa amepagawa, alikuwa na mtoto na angeweza kunyonyesha kwa sababu ya mapepo, alikuwa amerushiwa mapepo ya wazimu, lakini alipoombewa sasa anashuhudia amepona katika jina la Yesu Kristo.
Ni nini hiyo mnapepa? Eh?
Mimi nimempata kwa nyumba ati mapepo
Usi mgonjwa. Mwashirie. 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 Anakuja hapa, mnafikiri mgonjwa huyu? Mgonjwa ni majini. Toka! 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 Angalia,
Ule mnabeba. Haya. Angalia ule anabeba. Haya, leteni hapa. Huyu ndio mnabeba. Weka hapo. Fire!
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 Toka!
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 Ona magokuaga. We, kula mimi, wacha na hao. Kula mimi mwenyewe. Toka!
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 Toka sasa!
Toka!
Toka sasa!
Toka!
Toa majini yote!
Toka!
Toa majini yote!
Toka!
In Jesus. Tena kiwete ameletwa. Upeleke wapi? Uongee nini? Leta leso, pakuza hii mafuta hapa. We, kimbia hapa uende mpaka kule usuguke kanisa ukuje hapa. Suguka. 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 100 meter. Chomoka. Yeah? Mũndũ no atige kũrũga. No nĩ wĩra ma Ngai wekire. Nĩ ũĩ?
Nĩ kwĩrwo nderagwo nĩ amami.
No akwĩrire?
Amami.
Amamu wanyu. Wautire nguo ũgĩtigwo nũrũ, watigirwo nũrũ. Nũrũ. Mapepo orugaga ũkũrũga. Tũkĩũria kaĩ gũthire atĩa gũkũ.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni Natasha Wanjiru. Nilikuja hapa venye nilipata mtoto nikarukwa na kichwa. Nikakuja hapa nikatoa nguo, nilikuwa nafanya mambo mbaya. Sikuwa hata naweza kukula, nilikuwa hata nachapa mtoto wangu, sikuwa nataka kujua kama niko na mtoto. Lakini venye nilikuja hapa kupitia maombi hapa, nikaombewa na nikapona na sasa niko sawa.
Amen.
Mtazamaji wangu na Mungu anakitenda. Ningetaka nikualike hapa kwetu siku ya kesho kanisani, na tena nikualike Jumanne na Jumatano, na ukikuja Mungu anaenda kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na ningetaka tena nirudie, viongozi tuombe, tuwe na amani katika nchi yetu, tuongee na kila mwananchi tuwe na amani ili nchi yetu ikaweza kupona katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako Mfalme, mahali pote alipo Jehova, ukatembea, ukamponya, ukamkomboa, ukalete amani katika nchi yetu ya Kenya. Ingia ndani ya viongozi wetu Baba, wakaweza kuelewana. Hii mambo ya kuleta fujo Baba ikafika mwisho. Baba, tunajua Mwenyezi Mungu anakuponya nchi yetu na unaenda kutenda mema kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.